Ananiita leo? Nitaka kunipa umbea gani jamani, mnafiki mbwa huyu simpendi.
Mambo mzima?
Poa. Kama unavyoniona natembea hivi.
Ah, jamani nimekumisi, sijakuona siku mbili tatu. Upo?
Samahani kidogo. Oh, samahani kidogo. Umenimisi mimi wewe? Sasa wewe unammisiji mtu ambaye hukuwa na hauna urafiki naye mkubwa kabisa, yani unammisi vipi huyo mtu?
Hey. Ah, lazima nikumisi. Wewe star bwana. Wewe ujijue kama wewe superstar.
Hapo sasa umenisifia. Afu mimi katika watu wanapenda sifa, mimi napenda sifa. Hapo umenipata hapo eh.
Chumvi, kwa nini pale hujagi pale ofisini kula?
Ah, sio kama sijagi. Ah, pale bwana biashara zenu naona kidogo kama bei yake kubwa. Mara kikuku kidogo 2500, mara pata vichips sibu kujelo, mara pata vichapati shilingi 500, mimi naipata wapi? Mimi nawaigi miogo yangu 500 hapo nyuma hapo nyuma kutupiga kimfereji chetu pale kambini pale.
Eh.
Kichukua miogo yangu 500 miaka na kunywa maji kibao fyumu. Pale kidogo ni kwa zoezi kutokea tokea.
Yaani una machale wewe. Bora ulivyokuwa huji. Mama alikuwa anakumaliza wewe.
Mimi.
Ukipita tu pale muone yule chumvi nyingi, pua kama ngumi, sikio kama popobawa. Mwangalie ajifanya ni samboy kwenye TV, kumbe hana lolote. Unajua anawachukia kambi nzima.
Ah, sasa sikia ngombe kitu. Maria, unashindwa kunielewesha vizuri. Wewe unafanya kazi pale, alafu unaanza kupaponda pale. Hivi hii wewe iko sawa? Unaona mimi potwa ngoma, unaona mimi sina akili. Yaani nifanye kwamba ile labda uniletee unafiki tena, alafu mimi ni upande wako ya kwangu mimi hapa uyapeleke kule, si ndio?
Ngoja nikwambie kitu, umeona? Nimeshabeba mazagazaga yangu yote, manguo yangu yote nimebeba. Yaani kuanzia sasa hivi mimi pale kazi basi. Siwezani na ule mama. Eti ananitongozea yule babu ya kule bondeni. Mimi kutembea na vikongwe kweli, nikamwambia mama, mimi sio kahaba. Endelea na huyo kahaba wako. Nimempa ukweli. Ila sikiza, tuachane na hayo. Unajua wewe ni handsome boy sana.
Ah! Wewe dada acha uongo bwana wewe dada wewe.
Ngoja kwanza hiki
Ah, niache bana kidogo. Mimi handsome unatoka wapi? Mimi wewe handsome unapatikana wapi? Acha unafiki wako. Mimi sina shilingi 10 nyekundu. Mimi mwenyewe hali yangu ngumu. Mimi pale sanaa pale napambana tu, sio kama napata hela. Ushaelewa? Unapoanza uhandsome mara mtoto wa vishinusi unanitaka. Eh? Unanitaka eh?
Chumvi. Yaani mimi hapa nilipo, mwanaume akija kwangu ana enjoy. Kwanza simuombi hela sabuni, simuombi hela ya mkaa, wala simuombi hela ya sukari. Umenielewa eh? Wewe kuwa na mimi, mambo yataenda safi. Chumvi nyingi, mimi nimeanza kukufuatilia muda mrefu chumvi nyingi. Hapa mtaani kote sina mwanaume, ila ndoto yangu ni wewe.
Huyu anataka kunibaka. Yaani lolote umri huu na mimi vitu vili tofauti, different between.
Eh? Umri?
Ah, na mapenzi ni
Umri ni namba tu. Umenielewa eh?
eh.
Mapenzi ndo kila kitu. Hebu nilizie mtoto wa mjini. Hebu niangalie kwanza nilivyo. Ziwa ninalo, tumbo ninalo, mgongo alhamdulillah. Alafu kingine, hebu niangalie. Nina mwanya wa kichokozi. Mimi unajua ni mrembo.
Usiende mbali. Umeelewa? Mimi mwenyewe sitaki kuharibia uvulana wangu. Ushaelewa? Kwa hiyo bado nina misimamo yangu mimi ya kimaisha. Wewe kwa sababu kama umenitongoza, kwa sababu kwanza mimi sijawahi kutongozwa na demu tangu nizaliwe. Tangu nizaliwe nahangaika kutongozwa na mademu mimi. Mademu akina Mabeyonce, mademu wazuri wazuri kina Zuchu.
Ngoja.
Subiri kidogo. Nini?
Hiki kipele kimeiva hiki.
Basi jamani, mwele watu macho ya watu na watu wengine wanaangalia watasema demu wake kumbe ndo kwanza unaomba. Umeelewa? Acha nijifikirie. Najifikiria alafu nitakapojifikiria nitakupa jibu. Macha niondoke. Naona maongezi yatakuwa mengi, mwisho wa siku utaniamsha mambo mengine hapa.
Ngoja subiri kwanza, subiri kwanza. Nibusu basi nilizike.
Nini?
Nibusu nilizike.
Wewe toka hapa wewe. Inaonekana mbu wewe kabusu pila la nani la nini lile wanasemaga pila la nini? Magari ya kutengeneza barabara yale, pila lao inakuwa kubwa jeusi ndio atasema karibusu pila la gari. Watu wataanza kuongea sana mtaani hapa.
Ngoja kwanza, ngoja nikubusu mimi basi. Ngoja nikubusu.
Wewe bana, oya.
Ngoja nikubusu, naomba basi nilizishe kidogo.
Bana tulia bana, nimekwambia mimi najiheshimu.
Basi mimi nikalale tu vizuri.
Huyu anataka nini huyu?
Nibusu.
Mimi mpira upigwe mimi nacheza mzio usione hivi.
Naomba nibusu nikapumzike.
Uko si kwani unataka serious, unataka serious kweli?
Serious.
Serious ndio?
Serious tu. Na mimi.
Asante.
Bye.
Okay.
Bye.
Okay, kaisha.
Nilikuwa naenda huku.
Haya, they call me bullet, bulletproof. Mkojani gang la mageng gang gang.
New Beats.
Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha. Nikikukosa na waza. Ha, penzi letu ni karamu, Mwenyezi kapitisha. Mimi nawe mpaka kiama. Na unajua ninakupenda, unatambua. You love.
Yaani kiukweli kabisa ukiangalia Kamugisha, director Kamugisha, kwenye hii sinema ameandika vizuri. Unaelewa vizuri?
Kweli kabisa.
Mi baada ya kupewa script zangu nikajaribu kuzisoma hivi nikaona kabisa hapa kuna Mambwende, hapa kuna Kitakonyoka. Lakini upande wa pili nikamuona Bwana Gwiji.
Gwiji, kweli.
Nikasema lakini hadithi ikiangaliwa kwa haraka haraka kisa cha mapenzi ambacho kinamuhusu yeye. Kwa sababu hapa mtaani sasa hivi malalamiko makubwa ni kwamba yeye analalamika ameteswa na mwanamke yule ambaye yuko pale. Japokuwa ameshaingia katika mahusiano mengine mapya. Lakini story nikiiangalia imeandikwa kutokana na mahusiano yake ya nyuma.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja bwana. Yule bwana ukiacha na ile story ingawa ya maisha yake, yule bwana tunaweza tukasema mwenye sifa usifiwa. Yule bwana ni mwandishi, ni director.
Kweli
Wangapi waweza kukutana hivyo visa bwana?
kuna mtu kabisa jamani, eti kuna mtu kabisa.
Bwana Kitakonyoka, mimi nipo pamoja na nyinyi. Au sio bwana? Nipo pamoja na nyinyi sana. Na kaandika story nzuri.
Ndio.
Japo ya maisha yake ameinyoosha, ina maadili, inafundisha na inaliza. Mtu inamgusa katika moyo wake kabisa. Yaani yule binadamu mwenye nyama, mwenye roho. Lakini yule director ana roho mbaya. Mwe hamna hey, ala ha, director ana roho mbaya. Sawa bana. Iweje mimi nalala kambini, naamka kambini, anantuma, nafanya kila kitu, nashika bumu mimi. Vizuri? Sawa bana. Iweje mimi anigee sini mbili? Bwana Mambwende amgee sini 20 na bado anaendelea huyu bwana. Umeona? Vipi? Iweje huyu bwana ampe sini nyingi, mimi anipe sini chache? Hivi kiukweli hapa anatenda usawa kweli?
Nisikilize vizuri bwana Gwiji. You have to be very makini.
So nikusikilize, wewe ongea.
Nisikilize basi, just wait a moment. Ni kwamba director ana kiwango chake cha kuangalia character.
Kama kipi?
Ehe, wewe na mimi we are two different things. Yani different, mpaka different people. Umeelewa vizuri? Maanangu ni kwamba kimo chako na kimo changu no longer time. Umeelewa? Nisikilize. You have shut up.
Maanisha za kuntukana?
Okay, namaanisha ni kwamba namaanisha hivi, nisikilize bwana, bwana nibishia mimi sasa.
Antukane. Basi
Wewe kimo chako na kimo changu mimi two different, yani vitu tofauti. Ni kwamba kimo chako wewe ni mfupi.
Wewe matusi nilijua.
Yaani kwa maana yako wewe, kwa sababu wewe mrefu kidogo kuliko Gwiji, kwa hiyo Gwiji unamdharau kwa sababu wewe mfupi. Ngoja nikwambie kitu Mambwende. Hawa watu wafupi ndio walishindaga mbio za Olympic hawa. Ushaelewa vizuri? Wao walikuwa wanachomoka mbio wanasubiri tena sio poa. Umeelewa vizuri? Wao wanasemaje bwana?
Hilo liko sahihi.
Kumbe nyinyi hapa wote nyinyi lengo lenu hili.
Ai.
Hamna afueni wala afueni mbali. Nyinyi wote lengo lenu moja. Nini? Wewe mbona unataka kuingilia maneno wakati hao wananitukana? Si umeona kitu wanachokongea?
Sikilize basi bwana.
Sawa. Haya mimi mfupi. Mfupi aongea unataka.
Mimi sipo kwa hawa wala siko kwako. Ila nataka nikuelekeze jambo moja tu. Maana unaweza ukaona umepewa sini chache, ndo nisikilize sasa, mbili si ndo chache.
Mbili chache vipi ni mbili? Useme mbili.
Mbona nataka kuminyana sasa?
Basi.
Sio leo.
Twende mekanga.
Director na maana yake. Uwezo ukakuta saa nyingine uko mbele, story inaweza kaendelea episode nyingine, ukakuta kuandalia mazingira kucheza sini nyingi zaidi ya hiyo.
Director amekuja amekufa.
Anakuja director mwingine afu usimwombe mwenzako akafe bwana wewe.
Hayo mambo.
Rafiki yangu Charlotte, kwa nini kila siku mimi? Kwa nini kila siku naumia mimi? Eh?
Udugu naye umezidi. Umezidi sasa hivi kuwa mpole sana.
Hapana Charlotte rafiki yangu, safari hii imekuwa too much. Yaani inapoelekea nitashindwa hadi kwenda kazini.
Yaani wewe kila siku mapenzi yanakuumiza. Kila siku shoga yangu. Hapana, hebu changamka kwanza sasa hivi. Haya, niambie udugu wangu, umekutana nini tena leo?
Huwezi amini, pindi natoka kazini leo nimemwona Kamugisha yupo na mwanamke mwingine, tena wanalishana ndizi kwa mahaba.
Hizi si dharau tena sasa.
Ndio maana nimekuja hapa ili unishauri tunafanya nini?
Shoga yangu, leo dishi langu limeumba. Unajua mimi sinaga shombovu. Sasa leo siwezi kutafakari kitu, ila I need a time. Nahisi nikikaa nikifikiria vizuri, lazima tutatoa kitu, hatuwezi kutoa boko.
Zari la mentali limetokea wakati Handsome Boy akitembea. Shakamugi, Shakamugi, we Kamugisha.
Kiukweli kabisa bwana, Mwenyezi Mungu ana maajabu yake. Wakati kutembea tembea kwangu nazurura huku na huku, mara nyingi juaga nikimalizaga kushuti natembeaga tu nazurura, wenyewe wanasemaga wandengeleko kulalatika. Umeelewa? Wakati huo nalalatika nikakutana na kibonge mdudu.
Mdudu gani?
Ni Maria. Ehe. Na tena Maria ambia wewe wewe subiri. Nikasimama. Mwisho wa siku katika maongezi yake, oh, mimi mwenzako muda mrefu nilikuwa nakupenda. Yaani mimi Maria, leo yeye tena ananiambia ananipenda. Ndio maana nikasema gari la mentali kupendwa na kibonge mdudu.
Asema yani mimi naona nyinyi akili zenu zinaendana. Yaani unajua mpaka kwa sababu wanasema mtu anatafuta ambacho wafananao. Kwa hiyo nyinyi akili zenu zinaendana. Yaani wewe hujawahi kuaga yani mzima siku zote. Hivi hivi mwe. Kwa hiyo umepata mwenzio.
Yaani nashukuru sana kwa matusi yako.
Ah, soma tu sasa tunaambizana ukweli.
Mimi si mweu. Mimi mweu. Kwa hiyo mimi kumbe kuna wakati mwingine nakaa na kushauri vitu vya maana juu ya mapenzi yako, au sio bwana? Mimi ni mweu, unaniona mweu. Kama unaona mweu basi sawa.
Ah, haya, haya hamna shida, haya hamna shida. Haya kakutongoza, wewe umemwambiaje?
Mimi nimemwambia tu bwana, wewe mimi sitaki kuharibia uvulana wangu. Mimi nina misimamo yangu, nikamwambia wewe subiri, mimi nitakufikiria.
Wewe umfikirie yule.
Wanawake tabia zao nao ukawatongozaga sasa hivyo hivyo, ngoja nikufikirie kidogo. Na mimi nimesimama kama wao kwamba amenitongoza yeye, nikamwambia acha nifikirie. Mimi sio kama mwepesi mwepesi. Unajua mwepesi mwepesi. Kisura kipindi kile bana kwa approach tu mwisho wa siku kilaini. Baada ya kumwambia acha nifikirie, kilaini ukaanza kuleta shobo. Ndio mateso unaoyapata.
Ah, sawa, na ndio maana na mimi nikasemaje?
Lakini
Kuna vitu ambavyo vinafuatana. Wewe kwa sura yako wewe mfano ulivyo hivi. Wewe sio kumpata demu kama kisura. Au sio? Au wewe kwa sura yako ulionayo sio kumpata wewe demu ambaye niko naye sasa hivi. Yaani wewe kama atakuwa amekupenda atakuwa amekuonea huruma.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sio kama labda sometimes wale mademu mimi nawashindwa, unaelewa? Na mimi kwa sura yangu jinsi ilivyo. Unajua mimi nimefanana na watu muhimu sana duniani. Ukiangalia hata rais wa mara ya kwanza wa Marekani, ukiangalia sura yetu na nywele ninavyonyoa mimi copyright, rangi yenyewe ilivyo ndio wale wale. Sikwambii ni nani huyo rais gani, lakini rais ambaye alitokea Afrika, mimi nimefanana naye sana. Umeelewa vizuri? Ukiachana na hivyo peke yake, hata ukikaa ukimwangalia Manji vizuri kabisa kwa undani.
Msubiri kwanza bana. Wewe unakuelekea na unajua hapa mimi nina kazi ya kufanya na story naiandika mpya hapa. Sasa hivyo vitu ambavyo una nani unaanza kundanganya danganya eti kwamba sijui Maria ni ameniambia hata nifikiria wakati kuna mtu kwa kuona wewe umemchuma.
Dunia ina siri. Wakati ule mimi pale anafanya jambo lile hakuna hata mtu mmoja alikuwa ananiona. Nani huyo ambaye amekuja kukuletea wewe umbea kuniambia eti mimi nilikuwa ninamchumu yeye au yeye alikuwa ananichumu mimi?
Mimi naona we mkubalie tu. Kwa sababu kidogo wewe unapata vishilingi shilingi, najua hali yako. Na hali yako naijua, na unapenda sana fegi. Kwa hiyo ukiwa unapata vishilingi shilingi hivyo kidogo anakusogeza, lakini ndio usibweteke sasa.
Na mimi napenda kuongwa katika maisha yangu. Midemu kama ongi naweka mbali kabisa. Yaani kama sipendi kwa sababu ukiangalia sisi tunapambana bado kwenye sanaa, hatuna hela. Kwa hiyo nataka tupate mwanamke anayetuonga bwana. Lakini mwanamke kila siku Mungu unampa yeye tu. Hivyo kama mfuko wa mashine muda wote unampa shika yo, kafa fyu. Shika yo, fyu. Ah, hiyo sio maisha hayo. Basi mimi ushauri wako nimeupenda. Kwa hiyo maana yake mimi hapa nilipo niwe nayo hilo kwa sababu ya kunyongaonga.
Sio kukuongaonga, kwa sababu jua na mwanaume ukijiendekeza sana kuongwa, mwisho wake sio mzuri. Utabweteka, utakuwa ufanye kazi.
Okay, sasa sikia. Mimi wazo langu ni kwamba nikiwa na yule kwanza kabisa nitapata siri nyingi za kisura. Kutokana na story ambayo unaiendeleza hapa. Mbele usiende ukaiharibu bure, bora tu niwe naye yule naanza kumdogonya ndogonyoa eti kisura kule lipi, inaendelea vipi na mtu wake yule si na nini. Kwa hiyo anavyozidi kunihadithia nakuja nakupa wewe madini. Unazidi kupata episode endelevu. Au sio bwana?
Umetisha sana.
Au naomba nikuimbie tena basi.
Kuna muda unakuwaga na akili. Eh?
Nikuimbie hapo, nimepata kitu hapo kwenye hiyo tukio lilotokea. Mwenzenu nishapendwaga, nimependwa na kibonge, nakaa naye lakini mbele sijui nitamalizia nini hapo, sijui mistari. Wewe andika kwanza, tutamalizia mistari baadaye.
Haya, they call me bullet, bulletproof. Mkojani gang la mageng gang gang.
New Beats.
Umezishika fahamu, hujawahi nifelisha. Nikikukosa na waza. Ha, penzi letu ni karamu, Mwenyezi kapitisha. Mimi nawe mpaka kiama, na unajua ninakupenda.